Mzee wa Mikito Nunu.
Wengi tu kama nikimzungumzia Zlatan nimekutana naye na baadhi ya wengine ni mastaa, lakini japokuwa sio mastaa ambao labda wanatambulikana kila nchi, ila nimekutana na wengi tu.
Kuna swala la ubaguzi. Ubaguzi ukoje huko?
Kuhusu swala la ubaguzi hapo siwezi kuzungumzia sana, ila mimi usoni naona wako kawaida, sijui moyoni mwao.
Moment gani ambayo hutoisahau Latvia ama La Galas? Kuna moment yoyote nzuri ama ambayo hutoisahau?
Sitoisahau labda Lagala nikizungumzia Marekani.
Moment gani? Ilikuwa
Kifupi hivyo ni kwa sababu unajua mimi nilipofika pale kwanza nilikuwa ni mgeni, hata lugha kidogo tunatofautiana, lakini ile support yao walioionyesha kwangu mimi ni siwezi kuisahau. Ndio hivyo.
unahisi umetengeza marafiki kule?
Nimetengeneza na wengine pia nawasiliana nao, nabadilishana mawazo mawili matatu.
Tutarajie kukuona msimu ujao Young Africans, katika msimu unaokuja timu imeshasaini Young Africans. Unaahidi mashabiki wa Yanga kitu gani?
Kikubwa mimi nachoahidi ni mazuri tu kutoka kwenye timu yetu. Siwezi kuzungumzia mimi peke yangu, lakini mimi kama mimi siwezi kubadilisha labda mchezo kwa hivi. Naamini wachezaji kwa sote tutakaposhirikiana basi tutafanya mazuri.
Wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Yanga wameondoka kwa kiasi kikubwa, Kevin Yondani, Juma Abdul, lakini unaitazama kama ni nafasi ambayo unaweza kupewa wewe captain?
Hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu hilo ni jukumu la viongozi.
Mzee wa Mikito Nunu.